Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamunga.
In 1 month, 2 months from now lazima maji yatakuwepo. Kwa hiyo tunaweza tukafanya extension yoyote ile na watu watapata maji. Sasa kitu ambacho kimekuwa kikifanyika ni nini? Kama uzalishaji wetu ni lita milioni 68.7 kwa siku, hiyo hiyo ndo unaingiza kwenye system kila siku, na umeshaweka migao yako kwamba leo ni upande wa kushoto, kesho ni upande wa kulia, maji ni yale yale. Kwa hiyo kwa mfano mdogo, kama ninatoa ndoo moja kwa watu 10 kila siku ya maji, lakini katika maeneo hayo watu 10 kuna wengine wanaongezeka, wakaongezeka wakawa watu 15, lakini ndoo yangu ninayopeleka ni ndoo moja hiyo hiyo. Kinachotokea ni nini? Maanake hao waliokuwa wanapata maji vizuri watu 10 kabla ya ongezeko la watu 5 walikuwa wanapata maji vizuri, lakini hao walioongezeka wamepelekea sasa imekuwa ni low pressure. Sasa suluhisho la jambo hilo ni nini? Suluhisho la jambo hilo kama linapotokea, aidha ni kuongeza volume ya maji au kupunguza muda wa mgao, kwamba hao watu sasa kwa sababu wameongezeka ugawane mara mbili, kwamba baada ya kufanya siku nzima wagawane siku, kila mmoja masaa sita sita, ili kila mmoja aweze kuyapata. Hicho ndo tumekuwa tukifanya. Kwa hiyo hii tunakiri kwamba kuna baadhi ya maeneo kweli ambayo kila mwaka waga tunafanya revision ya migao yetu, kwamba inapofika mwishoni mwa mwaka, kwa mfano kama mwezi wa 6, mwishoni mwa mwaka wa fedha, tutakuwa tubadilishe migao, tutoke kwenye hizo watu tunaifanya, kwa sababu kuna ongezeko la watu ambao wanapelekea baadhi ya watu walikuwa wanapata maji kutokupata maji inavyotakiwa. Sasa tunataka tubadilishe ili iendane na uhalisia, lakini hatujabadilisha. Ni kwa nini hatujabadilisha? Kwa sababu tuna miradi inayoendelea ambayo inaenda kuongeza maji ambayo itafanya migao iliyopo hiyo hiyo endelee kufaa ndani ya mwezi mmoja inaokuja. Kwa hiyo ndugu yangu, hii ya watu ambao wana mabomba lakini hawana maji, lakini sio vibaya kama tutaweza baada ya hapa kutupatia baadhi ya maeneo hayo. Tumekuwa tukijitahidi kwamba angalau watu waweze kuyapata. Kama kuna mtu ana mabomba hana maji, kwa kweli kila sehemu ambako kuna changamoto kama hiyo tuna majibu yake na kuna kazi inafanyika kuhakikisha kwamba tunaondoa hiyo. Nzuguni population ni kubwa kama ulivyosema. Yawezekana ulikuwa unawasema hawa. Mimi ni binafsi nimetembelea Nzuguni zaidi ya mara 5 ile kuzungumza na wananchi, kutembea mtaa kwa mtaa. Na hata wakati tunatafuta maji katika eneo la Nzuguni, tulianzia Nzuguni B tukapata maji kidogo, hatukupata ya kutosha, tukaenda Nzuguni A. Lakini hiyo tulikuwa tunaenda sambamba na mbunge wa eneo hili la Dodoma, lakini na diwani wa eneo la Nzuguni, kata ya Nzuguni alitusaidia sana, na wadau wengine. Mwenyekiti wa eneo la Nzuguni A alifanya kazi kubwa sana. Sasa hapa tulivyoenda Nzuguni tukapata maji, kazi inayoendelea sasa hivi kama nilivyosema ni asilimia 76 imefikia. Natamani sana, yani natamani sana hata baada ya hapa ikiwezekana niende na ndugu yangu hapa Chidawali akaone yeye mwenyewe kinacho, au nimuoneshe kitu kinachoendelea hata kwenye picha, video na nini kinachoendelea, ili awe na matumaini ya kwamba Nzuguni inaenda kunufaika na maji haya. Nikuelekeza kabisa, nikwambie kabisa kwamba katika swala la Nzuguni hatuna porojo. Mradi una shilingi bilioni 4 na milioni 80 kwa awamu ya kwanza na ushaanza kutekelezeka, uko asilimia 76. Kwa hiyo ni uhakika ndani ya mwezi wa 8 tunakuwa tumekamilisha mradi. Mungu atusaidie kusitokee kikwazo chochote. Hizi sio porojo tena. Wanasema giza linapozidi kuna karibia kupambazuka. Ndugu zangu wa Nzuguni, tueleweni ili jambo tunafahamu unalolipitia ni kwa sababu ya ongezeko la watu na inajengwa kwa kasi, lakini tatizo linaenda kuondoka. Ndugu yangu wa Deo wa Deutsche Welle amezungumzia issue ya maji bili kuwa kubwa. Kuna jambo moja ambalo tunalifanya na hili limetuboresha. Haya ilikuwa ni maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso kwamba tushirikishe wananchi wakati wa usomaji wa dira zetu ili tuweze kutoa bili sahihi. Na sisi ili kushirikisha wananchi tulichokifanya tukaandaa electronic card. Kwa sababu mwanzoni zamani walikuwa wanatumia zile kadi kama zile za kliniki mpaka lazima nesi ajaze ndipo uweze kuondoka. Sasa tukakumbwa changamoto kama mtu ana target ya kusoma mita labda 100 kwa mfano kwa siku. Anapoenda nyumba ya kwanza anakuta mtu labda mtu anaoga ndio amepaka povu kichwani, inabidi amsubirie. Akimaliza atoke humo ndani ajifunge, asiwe ajipake mafuta, ndio aje kutafuta kadi iko wapi, mara akute watoto washai misplace, alete kadi, aende kuitafuta uvunguni si wapi mpaka aipate mwanze kujaza. Hatukaona hii itatuchelewesha. Lakini wakati mwingine unakuta mageti yamefungwa kwa sababu watu wako makazini. Kama watu wako kazini unamshirikisha vipi kwenye usomaji wa mita? Tukaona tutoe kitu ambacho kitasaidia. Tukabuni electronic card ambayo siku ya usomaji wa mita inatumwa message kwenye simu yako ya mkononi.
Kwamba ndugu fulani, mita yako imesomwa leo tarehe 28 saa 5 na sekunde kadhaa, usomaji wako umetoka uniti kadhaa kwenda uniti kadhaa. Tafadhali hakiki usomaji wa dira yako kabla ya kuletewa ankara yako ya mwisho. Wengi wamekuwa wakifanya hivyo. Kwa hiyo ukihakiki, maanake bili yako inaweza ikarekebishwa kabla ya kutolewa, na tunakuwekea na namba kwamba kama kuna changamoto upige namba hiyo. Sasa ukipiga ile, maanake wanarekebisha. Sasa jambo ambalo umelizungumzia hapa, kama unapokea bili, maanake unatakiwa kuhakiki kabla bili yako, unapokea ile kadi ya usomaji, unatakiwa kuhakiki na kupiga namba uliyowekewa. Kama kuna changamoto ya usomaji, kilicho kwenye mita na kilicholetwa kwenye message ni tofauti, maanake irekebishwe ili bili yako itoke inayotumia as an actual. Sasa kinachonishangaza unaposema kwamba uko bachelor lakini maji yanaonekana ni mengi wakati umetumia kidogo, yanaweza kusababisha mambo mawili. Moja, umelizungumza vizuri kwamba tayari wameshakuja kufanya uhakiki na mtu mwenye nyumba kuona namna ambavyo maji yanatumika na mmekuta hamna uvujaji. Ehe, jambo la pili inaweza ikawa ni kama ulivyosema, aidha ni mita. Hii mita na yenyewe sio ni kama binadamu, inaweza ikasimama au ika misbehave. Na ndio maana tukinunua hata kama mita 100,000, unaweza kushangaa hata 1% ya mita zote zikafeli kwenye test, au nyingine zikaenda site zikaanda perform ndani ya muda mfupi. Wanaotengeneza ni binadamu na mita zinaweza ka misbehave muda wowote. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba kama mita ime misbehave, tunaichukua tunaipeleka kwenye mita test bench au tunaipeleka mpaka kwa weigh and measure, wakala wa vipimo, anaihakiki na unajihakikishia kwamba hiki kinachotumika ni sahihi. Sasa sisi kama DUWASA, mahusiano yetu na mteja yanaishia kwenye mita. Mita ndio inayotuambia. Tukija leo tarehe 28 tunarudi tarehe 28. Hatuwezi kujua kinachoendelea ndani ya nyumba yako, ulikuwa na ugeni, ulikuwa na, hatuwezi kujua. Sasa wewe ndio unayetuambia. Inachotuambia kwamba huyu mteja ametumia maji mengi ni mita. Sasa kama hujayatumia ndio tunahakiki kama mita ime misbehave tunarekebisha. Sasa jambo lako naomba kabla hujaondoka hapa, chukua namba kabisa hapa tuweke mambo vizuri, na kama kuna kitu cha kurekebisha tutarekebisha ili jambo.
Nyongeza hapo hapo kwamba yote ni sahihi.
Yes.
Sasa kwa nini utekelezaji wa wao watendaji wako watoe, na hii nazungumza ni kesi ya miezi 3 iliyopita, mpaka leo mita haijaja kuchukuliwa kwenda kuhakikiwa.
Sasa hilo ndo maana nimesema kwamba baada ya hapo nishakwambia tuweze kujua limekwama wapi, kwa sababu kuna mambo yanahitaji follow up. Unaweza ukaona kwamba litekelezeki, kumbe linatekelezeka. Maana kuna mjumbe mmoja jana, kuna mtu mmoja alinitumia message jana, akawa na tatizo maji kukatika kwake. Bahati mbaya technician akafika saa 11 jioni kwake, na ali taarifa ameitoa saa 5. Akasema you have a long way to go, kwa sababu kama anatoa taarifa saa 5 mnakuja saa 11. Lakini technician huyo huyo nikamwambia yeye hakujua kinachoendelea. Technician aliyetakiwa kumwattend tumepata breakdown toka jana saa 5 kule Mzakwe, hata maji hayaji mjini sasa hivi. Kwa hiyo huyo huyo ndiye alitakiwa afix kule, kwa sababu hata angekwenda kumhudumia yeye asingepata maji bila kufix yanayotoka Mzakwe. Kwa hiyo yawezekana kuna issue ambayo imetokea kwenye jambo lako. Itabidi tudili nalo tuone kitu gani kilichotokea ili uweze kupata haki yako inavyotakiwa. Nikuhakikishie kwamba tunafanya kazi inavyotakiwa na utapata majibu vizuri. Ndugu yangu Amani amezungumzia miradi mifupi itakamilika lini, lakini pia fire hydrants. Miradi mifupi ambayo tumeweka hapa yote ina time frame ya mwisho kabisa ambayo ni mrefu ni wa Makutupola na Veyula. Hapa tunachimba visima penyewe pia ambako na thamani ya milioni 400 unaisha tarehe by March 2024, lazima tu nimeshakamilisha. Lakini mwingine ambao ni mrefu ni Wazuzu Nara ambao una thamani ya bilioni 14 ambao utaenda mpaka Disemba mwaka 2024. Hii mingine yote inatakiwa imekamilika by Disemba mwaka huu. Kwa hiyo tunakimbizana, ni spidi kweli kweli. Lakini sambamba na hilo, issue ya fire hydrants. Ndugu zanguni, hapa mjini tunazo fire hydrants nyingi. Lakini kama mnavyofahamu, moto waga hauwagi, unawaka muda wowote, mahala popote. Sasa moto unaweza ukawaka Kisasa, kumbe maji siku hiyo yako upande wa wapi? Nkuhungu. Huyo mtu anafanyaje? Maana yake lazima afuate maji Nkuhungu kwenye fire hydrants. Sasa tulichokifanya katika kipindi hiki, inapotokea kwamba mna intermittent supply, inapotokea kwamba mna intermittent supply ya maji, mnachotakiwa kukifanya ni nini? Lazima muwe na sehemu ambazo ziko dedicated zenye maji masaa 24 kuhakikisha kwamba watu wa fire wanapata maji. Na hii tulishaiweka ni maili 2. Watu wa fire wanachukua maji anytime 24/7, ambao ndio center ya maili 2 wanachukua maji ili kuhakikisha kwamba wanazima moto inavyowezekana. Sasa katika miradi yetu inayoendelea tunaendelea kuweka fire hydrants pia ili kuhakikisha kwamba hata Wanzuguni tumeweka point nyingi za fire hydrants ili kuhakikisha maji yanapokuja kuwa mengi sasa wasipate shida namna ya kuzima moto na kazi yao iwe nyepesi. Ndugu yangu Saida, kwa taarifa ya Katika maji tunatoa late. Ndugu zanguni, bomba linapopasuka halikuwagi. Hiyo ni emergency kama emergency nyingine. Bomba limepasuka, tunaanza matengenezo. Linapopasuka hapo hapo ndio tunapotoa taarifa kwamba limepasuka. Kwa hiyo bahati mbaya bomba limepasuka siku ya mgao wako. Maanake sikuwa na uwezo wa kukwambia jana wake kwamba nahisi leo nimeota bomba litapasuka. Hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo na sisi tunajitahidi kwamba kazi yoyote ambayo inaenda beyond half an hour lazima tuwataarifu wananchi. Hivyo ndivyo customer service charter yetu inavyotuambia. Kwa hiyo na sisi tumejitahidi kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa hiyo, na niwaombe radhi sana, niwape pole sana ambao wanaguswa na mgao wa leo ambao hataweza kupata maji ya kutosha kwa sababu ya hii tatizo ambalo limejitokeza. Lakini kwa maana ya customer service charter yetu tumejiwekea masaa 24 lazima tushamaliza kufix tatizo. Kwa hiyo hatuna kazi ambayo inaenda beyond 24 hours. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba ndani ya masaa 24 ambayo tumejiwekea, hata kama kazi kubwa kiasi gani tumeikamilisha. Lakini sambamba na hilo kuna swali la Joyce kuhusiana na masuala ya maji kutiririka. Ndugu zanguni, sisi hii swala la mivujo katika maeneo tofauti tofauti, kwanza nikiri kwamba sasa hivi tatizo limepungua sana, na ni kwa juhudi zenu ninyi wenyewe, kwa ushirikiano wenu ninyi wenyewe. Wakati naingia Dodoma hapa mwaka 2020, nakumbuka tarehe 12 mwezi wa tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2020, upotevu wa maji ilikuwa ni 40%. Nikakaa na wenyeviti wa serikali za mitaa, watendaji wa serikali za mitaa, madiwani, tukatengeneza makundi sogozi ambayo yana watu wote hayo magrupu tofauti tofauti, na wametusaidia sana kuhakikisha kwamba wanatupatia taarifa mbalimbali. Na hii yote ni kwa sababu DUWASA tuko watu 200 kama na 25 hivi. Hauwezi kuwa kila sehemu. Tunategemea waandishi wa habari, tunategemea madiwani, wenyeviti wa serikali za mitaa, watendaji waweze kutupatia taarifa mahali popote ambako wanakutana nazo. Lakini tukaanzisha mpaka namba ya bure ya kupiga ambayo ni toll free. Ukipiga au katwi mahali popote ili utoe taarifa. Na naomba nihitaje kwa haraka haraka kama mnahitaji, ni 08 00 11 00 78. Na mimi nimeipatia. Ni 08 00 11 00 78. Hiyo ni bure, ukipiga mpaka kufikia saa 4 usiku inakuwa inapatikana, unapokelewa taarifa zako mpaka unapata ile namba ya utoaji wa taarifa na unajibiwa ikishafanyiwa kazi. Kwa hiyo hii imetusaidia kupunguza upotevu wa maji kutoka 40% kwa kushirikiana na watu wote including waandishi wa habari. Kutoka 40% sasa hivi tunazungumza 27%. Ni kazi kubwa sana ambayo siwezi kubeza na ni lazima niendelee kutoa shukrani na msikate tamaa kuendelea kutupatia taarifa kama hizo. Kwa hiyo dada yangu, kama kuna sehemu ambako umeona maji yanatiririka hata sasa hivi, niko tayari niambatane na wewe, kwa sababu maji ndio yanatufanya tuendelee kuishi mjini. Maji ni uhai na hatuna namna yote ambayo tunaweza tukapuuza taarifa kama hiyo. Bomba kukunjwa au kufungwa badala ya kutengenezwa. Unapokuta technician anazunguka labda anafanya surveillance katika maeneo yetu ya huduma kuangalia ni sehemu gani ambazo zina tatizo. Akifika kule anakutana na matatizo mbalimbali. Akikutana mvujo, lazima atoe first aid. Lazima atoe first aid kwamba bomba amekuta linavuja, hawezi kurudi mpaka DUWASA akaacha maji yanamwagika mpaka arudi ndakute ndaje na vifaa vya kuunganisha au kurekebisha. Sasa lazima atoe first aid kwa either kwa kukunja kwanza au kufunga, anachukua vifaa anakuja kurekebisha. Sasa ambacho nimekuelewa vizuri, ambacho sio kizuri, lazima tukiri hapa ni je, akishafunga temporary anarudi kumalizia permanent na on time? Sasa hilo mimi kama accounting officer inabidi nilichukue, nikae na watu wangu tuzungumze kwamba hili jambo liko sawa. Kwa nini mnapofunga temporary hamrudi kumalizia permanently? Who is taking records za kwamba hapa tumekunja temporary na tunatakiwa turudi kwa ajili ya kukamilisha? Kwa hiyo hilo kama mtendaji mkuu wa taasisi lazima nilibebe kama sehemu ya kwenda kufanyia maboresho. Baada ya kuyasema hayo, nafikiri nimegusa majibu yote na washukuruni sana na Mungu awabariki sana kwa kweli. Amen.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, chini Hamunga.